Wapendwa viongozi wote kutoka vigangoni na ngazi zote za parokia, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mada yetu ni Mtakatifu Yosefu, kioo cha maisha. Mtakatifu Yosefu, kioo cha maisha. Lakini nitapenda nianze na mada ndogo. Huyo Yosefu alipata jina kutoka kwa Yosefu mwingine. Tumchunguze kwa nini walimpatia jina la Yosefu, na yule Yosefu alikuwa na sifa gani? Kwa hiyo naomba tuandike. Je, unaandika jina lako vizuri kama Yosefu? Je, unaandika jina lako vizuri kama Yosefu? Naomba mwambie jina lako, andika jina lako vizuri. Kuna majina ambayo wazazi hawawapatii watoto kwa sababu waliokuwa nayo waliandika vibaya. Ni watu wachache sana wanaitwa Kaini kwa sababu Kaini alimua Habeli. Nilikuwa sifikiri kwamba kuna mtu aliyeitwa Kaini, lakini nilikuwa naongea na Bwana Patrick Tibanga akasema kuna kijana mmoja hapo Bukoba mjini anaitwa Kaini. Lakini si kawaida watu kutumia jina la Kaini. Na hawatumii siku hizi jina la Hitler kwa sababu yale ya mauaji ya Wayahudi karibu milioni 6. Kwa hiyo ndo maana kitabu cha Mithali kinasema jina hovu litaoza. Wahaya wana Mithali inasema eibara lirungi lirokora nyinalyo. Jina zuri linamsaidia aliye nalo, lakini jina baya ni kama alimtendei mema aliye nalo. Kwa hiyo jina, na Mungu anachukua majina yetu ya pili ni kama yanakuwa jina lake la pili. Anachukua majina yetu yanakuwa jina lake la pili. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Anaweza akawa Mungu wa Revocatus, anaweza akawa Mungu wa Leonard, anaweza akawa Mungu wa John, Mungu wa Felix, Mungu wa Mshobozi, Mungu wa Mosha. Ngoja na mimi nijiweke kidogo, Mungu akamgisha. Mungu anaweza akachukua majina yetu. Ninaposema andika jina lako vizuri, jambo lote unalolitenda unalolifanya unaandika jina lako. Unapoongoza vizuri unaandika jina lako. Wanasema fulani ni kiongozi mzuri. Unapotenda mema unaandika jina lako. Sasa Yosefu alipata jina kutoka kwa Yosefu wa Agano la Kale, mtoto wa 11 wa Yakobo, akapata jina. Sasa tuangalie hilo jina walilompatia wazazi wake, huyu alikuwa na sifa gani? Nimeomba nianzie huko ili tusaidie katika masuala yetu ya maisha. Swali ni je, unaandika jina lako vizuri kama Yosefu? Yosefu Agano la Kale aliandika jina lake vizuri. Pointi ya kwanza, alikuwa mtu wa ndoto, maono na dira. Alikuwa mtu wa ndoto, maono na dira. Aliwaambia ndugu zake, nimeota ndoto, nimeota mnaniinamia. Akasema dogo, umeotaje? Umeota tunakuinamia eh? Muone kabisa. Wakasema sisi tunakuinamia, tutaona. Walichokifanya wakamuuza. Napenda nikwambie katika maisha, ndoto zako nyingine usimwambie kila mtu. Ukitaka kujenga nyumba kubwa, watu wasikie nyundo inagonga bati ya msaudhi. Ukitaka kununua pikipiki usimwambie kila mtu. Wacha watu waone huko kituo cha mafuta, unasema jaza tanki. Binadamu wakati mwingine si wema, lakini lazima tuwe na maono ya kwenda mbele. Nilishangaa watoto walikuwa na huu mchezo wa kupeana vijiti. Sasa watoto wanashindana wa primary. Katoto kamoja walipokapatia kijiti, badala ya kwenda mbele, kakachukua kijiti kakapiga mbio, kanaenda nyuma tena kwa haraka, kwa haraka. Watu wote wakabaki wameshangaa. Tunahitaji kwenda mbele, sio kwenda nyuma. Tunahitaji kwenda mbele, sio kwenda miaka ya 60, ile miaka ya nyuma. Tunahitaji kwenda mbele. Enzi za teknolojia, enzi za nini, tunahitaji kwenda mbele. Lazima kuwe na maono, lazima kuwe na ndoto. Yosefu alikuwa mtu wa ndoto, na Yosefu huyu baba mlishi wa Yesu, na yeye alikuwa mtu wa ndoto na mtu wa maono.
Mara nne anaonekana amelala, anaota ndoto, na anapoamka anafanya kitu. Naomba na sisi tuwe watu wa ndoto. Kitendawili, nimelala usiku mzima natazama filamu. Nimelala usiku mzima natazama filamu. Naomba jibu, kama hamna jibu naomba mji. Ndio. Ndoto, asanteni sana ndoto. Kuna zile ndoto ambazo unaota umelala, lakini kuna ndoto ambazo unaota mchana, unawaza na kufikiria. Lazima kufikiria. Kuna changamoto nyingi katika maisha, lazima kufikiria na kutatua. Kuna watu fulani walikwama, ilikuwa ni lori linapita mahala huko kuna reli, sasa kidogo mzigo nchi kidogo unagusa, wakashindwa kupita. Mmoja akatoa wazo kwamba wapunguze mzigo, mwingine akasema hamna haja kupunguza mzigo, tupunguze upepo kwenye tairi. Matatizo mengine punguza upepo. Mambo yanaenda. Hizo ni changamoto katika maisha. Lazima kuwaza, lazima kuumiza kichwa. Ndio maana wanaume mnaambiwa katika Biblia, ishi na wanawake kwa akili. Ishi na wanawake kwa akili. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ameachana na mume wake, baadaye miezi 6 mume wake akampigia simu, akasema nakuomba urudi. Mwanamke akasema ngoja nikupatie mtihani, nenda kwenye kabati, chukua kikombe. Sema umechukua? Mwanamke akasema nimechukua. Sema gonga kwenye sakafu. Akasema umegonga? Mwanaume akasema nimegonga. Akasema ha, sasa baada ya kugonga si unaona kwamba kimepasuka pasuka vipande? Hivyo vipande vikusanye, viunganishe. Sasa haviwezi kuunganishwa. Kwa hiyo na mimi siwezi kuja. Mwanaume akasema unaongea nini? Mimi sikuelewi. Maana uliposema nichukue kikombe na kugonga, mimi nimechukua kikombe cha plastiki na kijavunjika. Mwanamke akasema na wewe baba, ngoja hapo narudi. Ishi nao kwa akili. Ishi nao kwa akili. Umiza kichwa. Kazi ya mwanaume ni kuumiza kichwa. Kazi ya kiongozi ni kuumiza kichwa. Usiseme haiwezekani. Umeshaumiza kichwa, umesha lilalia, umeshaangalia hasara na faida, umeshaangalia upande mwingine. Umiza kichwa, umiza kichwa. Mtoto mmoja mwalimu aliuliza nusu ya 8 ni ngapi? Mtoto mmoja akajibu mwalimu ni 3. Wakamzomea. Mwingine akasema ni 0, wakamzomea. Mwingine akasema ni 4 nusu ya 8, wakamshangilia. Aliyesema ni 0 akasema mwalimu, naomba nijitetee. Ukichukua umbo la 8 ukakata katikati, una 0 juu na nyingine chini. Mwingine akasema ni 3, naomba nijitetee. Ukichukua la umbo la 8 ukakata katikati, una 3 inatazama 3 nyingine. Hiyo ni mitazamo. Je, umeisha umiza kichwa na kuangalia namna mbalimbali? Umiza kichwa, umiza kichwa. Kazi ya kiongozi si kusema haiwezekani. Kazi ya kiongozi ni kuumiza kichwa. Lisilowezekana linawezekana. Point ya pili, alikuwa shujaa wa usafi wa moyo, yani mwaminifu. Mnakumbuka Yosefu? Yosefu ndugu zake walimuona ni mtu wa majigambo, wakasema amekuja dogo. Lakini Waishmaeli waliomununua waliona ni mtumwa. Akaenda kwenye nyumba ya Farao wakamuona ni houseboy, lakini mke wa Farao alimuona kwamba anaweza akawa boyfriend mzuri. Alipomuona mwili ukasisimka, akabadilika yule mwanamke. Lakini Yosefu akaendelea kuwa mwaminifu, hakutaka kumgusa mke wa bosi, hakutaka kumgusa mke wa bosi. Sitaki kuongea mengi, nyie ni wanaume wazuri sana, hamna shida. Ila ninachotaka kusema, pigania ndoa yako, wekeza katika uaminifu. Biblia inasema Mithali sura ya 5 mstari wa 15, kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Naomba mwambie jirani yako, kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Nafikiri ni watu wazima mnaelewa. Maji ya barabarani si safi na si salama. Hilo ni swala la uaminifu. Na swala hilo lazima umlinde mke wako na yeye akulinde. Tunaelewana?
Ndio maana ukiwa kwenye jam, yaani kuna msongamano wa magari kama miji mikubwa Nairobi na Dar es Salaam, lazima gari lako usogeze karibu na gari lililoko mbele. Ukiacha nafasi watu wa daradara wanaingia. Ukiacha nafasi bajaji zinaingia. Kwa hiyo lazima usogee mbele, usiache nafasi. Yaani ni bumper to bumper. Mwambie jirani yako bumper to bumper. Na maisha ya ndoa ni bumper to bumper. Ukiacha nafasi wanaingia. Uaminifu. Uaminifu katika ndoa unaitwa marital fidelity kwa Kiingereza, marital fidelity. Naomba tuseme kwa Kiingereza marital fidelity. Lakini kuna uaminifu mambo ya pesa unaitwa financial fidelity, sivyo? Uaminifu katika mambo ya pesa. Lazima na viongozi mnaposimamia pesa endelea kuwa waaminifu. Pointi ya tatu, alikuwa mtu wa subira. Subira yavuta heri, mvumilivu ula mbivu. Hata Yesu akutoka msalabani, wakapita wapita njia wanasema, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka tutakuamini. Wapita njia, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka tutakuamini. Wapita njia wana maneno, wanaweza wakapita kwako, alijenga nyumba kubwa, mbona imemshinda? Au wapita njia. Lakini alivumilia, maana alikuwa kwenye uwanja wa vita, alikuwa kwenye mapambano. Kama kiongozi unakuwa kwenye uwanja wa mapambano, uwanja wa vita, huo ndo msalaba wako, uongozi ndo msalaba wako. Unahitaji uvumilivu, unahitaji subira. Subira yavuta heri, mvumilivu ula mbivu. Akivumilia sana anakula mbovu. Uvumilivu, subira yavuta heri.